Harakati ya kanisa la tawi ambayo Ibilisi anaiogopa zaidi. Matendo ya Mitume wa 19 mstari 8 hadi 20. Utangulizi. Ni nini ambacho Mungu anakitaka zaidi? Kile ambacho Mungu anakitaka zaidi ni kile ambacho Ibilisi anakichukia zaidi, au sivyo? Lazima tukigundue hicho. Kuna wakati huko nyuma nilihisi kukwama sana. Nilikuwa nimekwama kiasi kwamba nilihisi kama nitaruka na akili. Nilipopita katika wakati huo mgumu, nikaelewa Injili halisi. Niligundua harakati ya uinjilisti inayoinuka kupita mateso na ambayo itaendelea mbeleni. Ikiwa kweli mnapata shida, jambo moja tu linawezekana. Ikiwa ni vigumu kweli, mtaanza kumtazama Mungu pekee. Baada ya hapo, Mungu aliendelea kuwapa majibu ya kufanya harakati ya uinjilisti baada ya kukutana nanyi. Wangu binafsi, mambo mengi magumu yalitokea. Nilipata dhiki ambayo sikuweza kumwambia yeyote. Kwa nini Mungu anatupa mateso? Je, mtu aliyeketi katika mji wa sanamu ili tu ale chakula anaweza kumtazama Mungu? Ndiyo maana Mungu alimpa Ibrahimu maumivu na kumwita atoke. Je, mtoto anayepokea upendo na sifa za wazazi wake kila wakati anaweza kuwa mtu anayemtazama Mungu pekee? Ndiyo maana Mungu alimpeleka Isaka katika mlima Moria na kumfanya akabiliane na kifo. Mungu hawezi kumpa Yakobo kitu muhimu wakati anamtazama mwanamke tu kila siku. Mungu aliruhusu mateso kwa Yakobo ili atoke katika mambo ya kimwili. Yakobo alipokea alipokuwa akitoka kwa mjomba wake na mali alizokusanya. Mungu alimpa mateso tena. Wakati huo Mungu alisema, Yakobo, tangu sasa jina lako lisiite Yakobo bali uite Israeli. Yakobo aliyekuwa akiomba kupitia mateso alielewa mara moja. Hivyo ndivyo Mungu anavyotupa mateso ili kukubariki wewe na mimi. Zamani Yakobo alipokuwa akitengeneza uji wa dengu kando ya mama yake. Hakuhitaji kujaza na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu hakuwa na budi ila kumpa Yakobo maumivu. Kisha Yakobo alipokuwa akikimbia kumkwepuka Esau, alipokea neema ya Mungu huko Betheli. Yusufu aliyekuwa akili vizuri nyumbani na kumpendwa zaidi na baba yake, hawezi kumtazama Mungu pekee. Ndiyo maana Mungu aliruhusu mateso kwa Yusufu. Ujumbe kuu: niligundua hili leo. Jibu kuu lilitokea huko Tirano, lakini ukiangalia kwa karibu sivyo hivyo. Mungu hataki kutupa mateso, bali anataka kumtazama yeye pekee. Katika Zaburi 81 mstari 10, mtazamie Bwana, nitegemee mimi, nitainua mkono wangu wenye nguvu kukulinda na nitawapiga adui zako. Katika Matendo ya Mitume wa 19 mstari 1 hadi 9 hadi 7, Paulo aliwauliza wanafunzi wake, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipo amini? Baada ya hapo kazi ilifanyika. Je, mlipokea neema ambayo mashujaa walioshinda kwa imani walipokea? Je, mnajua neema ya watumishi wa Bwana ambao Mungu amewaongoza kwa nguvu mpaka sasa? Je, mnajua baraka hiyo iliyoahidiwa katika Yoeli wa 2 mstari 28? Je, umeona neema hiyo ambayo Yesu mwenyewe alisema kuwa mtapokea nguvu mtakapojaza na Roho Mtakatifu? Baada ya jambo hilo kutokea, majibu matatu yalikuja. Haya mambo matatu ni majibu yatakayouteka ulimwengu. Majibu hayo matatu ni harakati ya kanisa la tawi ambayo Ibilisi anaiuchukia zaidi na Mungu alitoa. Majibu haya matatu ni yale ambayo adui anayaogopa zaidi. Natumaini yatakuwa njia yenu. Namba kubwa ya kwanza, ufalme wa Mungu. Hili ndilo jibu. Paulo alizingatia ufalme wa Mungu katika Matendo ya 19 mstari 8. Hili ndilo jibu mnalo paswa kupokea na msingi mnapopaswa kuona. Kwa maneno rahisi, ufalme wa Mungu Unamaanisha kuvunja mamlaka ya shetani iliyo katika nyumba zenu na maisha yenu binafsi. Ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yenu na katika nyanja zenu. Namba moja mdogo. Kwanza, tangu wakati huo mambo ya Marko yalitokea kama mambo ya Marko wa 16 mstari 19 hadi 20. Bwana aliyeketi kwenye kiti cha enzi alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Namba 2 mdogo. Katika Ufunuo wa 2 mstari 1 hadi Ufunuo wa 3 wa mstari 20, Kristo aliyeketi kwenye kiti cha enzi alikuwa akishikilia makanisa saba na alikuwa pamoja nao sasa. Ni mkutano wa mbingu na nchi. Hili ndilo jibu halisi. Tukiangalia hili ni ufalme wa Mungu. Msingi ni kiti cha enzi. Jukwaa ni ufalme wa Mungu na dunia. Je, kuna kitu chochote tunachopaswa kuogopa? Nimeona hili katika harakati ya uinjilisti. Ufalme wa Mungu huu ndio maombi ya ukweli. Mapenzi yako yafanyike duniani kama huko mbinguni. Kristo aliyeketi kwenye kiti cha enzi ameshikilia biashara zenu pamoja nanyi. Lazima msubiri mpaka ufalme wa Mungu uje. Ufalme wa Mungu akija, ndipo mnakimbia. Msifadhaike kuhusu mateso yanayokuja, kwa sababu kuna mpango wa kumtazama Mungu pekee. Ikiwa shida kubwa inakuja, msifadhaike kwa sababu kuna mpango kubwa. Namba 2 kubwa, nguvu ya neno la Mungu. Tangu wakati huo, jambo la pili inafanyika. Nguvu ya neno la Mungu linadhihirika. Wakati huo huo, harakati ya neno inainuka ili kila mtu katika eneo hilo aweze kusikia. Neno linaanza kufanya kazi katika biashara zenu na kwa remnant wetu. Namba moja mdogo katika Matendo ya Mitume wa 19 mstari 10, kila mtu bila ubaguzi alisikia neno la Mungu. Ufalme wa Mungu ulikuja katika eneo lote. Neno la Mungu li hai na lina nguvu. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Neno la Mungu litasimama milele. Mambo ya ajabu yanatokea. Namba 2 mdogo, Matendo ya Mitume wa 19 mstari 11 hadi 12. Nguvu ya neno la Mungu linadhihirika, hivyo magonjwa yanaanza kuondoka. Namba 3 mdogo, katika Matendo ya 19 mstari 13 hadi 14, nguvu ya neno la Mungu linadhihirika, hivyo wachawi na watu wa ajabu wanavunja nguvu zao. Namba 4 mdogo, katika Matendo ya Mitume wa 19 mstari 18 hadi 19, kazi inafanyika ambapo wachawi wote wanarudi na kutubu. Katika Matendo ya 19 mstari 20, neno la Mungu likazidi kuenea na kuwa na nguvu. Leo wale wanaosikiliza neno la Mungu katika maeneo na nchi zote za IBC lazima waelewe. Ufalme wa Mungu ni Kristo aliyeketi kwenye kiti cha enzi kuwa pamoja nasi na Remnant duniani kwa wakati mmoja. Tukiangalia hili ni ufalme wa Mungu. Msingi yetu ni mbinguni na jukwaa letu ni dunia hii. Hivyo tunavunja giza, na tangu wakati huo kazi ya neno la Mungu inaanza kutokea. Mkishikilia neno la Mungu na kuendelea kuomba, na kazi ya Roho Mtakatifu itatokea. Hakuna baraka kubwa zaidi kuliko kusimama na kwenda katika mstari wa harakati wa uinjilisti. Namba 3 kubwa, weka kando wanafunzi. Tangu wakati huo, jambo la tatu linafanyika. Matendo ya Mitume wa 19 mstari 9, waweke kando wanafunzi wa uinjilisti. Jibu kubwa linatokea. Namba moja mdogo, namba kwanza mdogo, hii ndiyo baraka ambayo wanafunzi wetu wa huduma watapokea. Namba 2 mdogo, hii ndiyo sababu hasa ya kusimamisha viongozi wengi wa viongozi wa kanisa. Namba 3 mdogo, hili ndilo kanisa la tawi ambalo shetani analiogopa zaidi. Kwa hiyo fanyeni ufalme wa Mungu uje katika maeneo yote mliopo. Hapo ndipo nguvu za giza na sanamu katika maeneo yote zitakapovunja. Hii inatumika kwa biashara na kila kitu. Ni hali hiyo hiyo kwa uinjilisti, kazini na kwa mtu binafsi. Ni muhimu zaidi kwa Remnant wetu. Hitimisho namba kubwa kwanza, jibu la mapema. Mkienda nyanjani, jibu la mapema tayari lipo huko. Nifanye nini mbeleni? Kusema hivyo inamaanisha hamkujua mpango wa Mungu. Tunafanya kambi ili Kutimiza kazi ya Roho Mtakatifu si kama programu tu. Hiyo ni sawa na kutembea na ramani ukiuliza jinsi ya kupata nyumba yako. Ni sawa na kumtafuta mke wako alipo. Maisha yenu ni vivyo hivyo. Ikiwa remnant wetu wanapokea baraka hii, mkienda uwanjani, jibu la mapema litakuwa tayari imefika. Ni ufalme wa Mungu uliokuja uwanjani. Kisha neno la Mungu linafanya kazi. Namba kubwa mbili, ratiba ya Mungu linaonekana. Namba tatu kubwa, la muhimu zaidi ni kwamba sasa wanafunzi wameinuka, mpango wa Mungu unaonekana. Mfano, nifanye nini ili bosi wangu aniwajibike kikamilifu? Inatosha mimi kufanya jambo muhimu zaidi la bosi. Mfano, kuna njia ya rahisi kunilinda. Inatosha mimi kuwa na kila ambacho rais anakitaka zaidi. Hata kama sina, inatosha tu kuwasiliana na rais. Namba mdogo kwanza, Matendo ya Mitume wa 19 mstari 21. Baada ya kazi ya harakati ya uinjilisti kutokea, Paulo hakuwa na kiburi, bali alisema ni lazima aone na Rumi pia. Yeye mpango ambao Mungu anao ulionekana. Tangu wakati huo Mungu ndiye anayefanya kazi. Namba mdogo pili, Matendo ya Mitume wa 23 mstari 11. La muhimu zaidi ni kwamba Mungu alinukuu kile ambacho Paulo alisema. Kiwango chetu kinapaswa kuwa hivi. Mungu anapaswa kufuata kile mlichoomba. Lazima mshikilie mpango sahihi wa Mungu kwa kiasi hicho. Haya ndiyo maisha ya imani na siri ya mafanikio. Kufanya harakati ya RUTC ni kile Paulo alichokipata ndani ya kifua kirefu cha Mungu. Harakati ya kanisa la tawi ambapo ufalme wa Mungu unakuja na majibu ya utimilifu wa neno la Mungu yanapokelewa ni jambo linalompendeza Mungu zaidi. Kwa hiyo Mungu alipaswa kumfuata Paulo. Mungu alinukuu maneno ya Paulo. Paulo alipokuwa akiteseka sana mahakamani, Paulo, jipe moyo, ni lazima ushuhudie huko Rumi pia. Haya ni maneno ambayo Paulo alisema. Mungu aliyasema maneno hayo. Hiyo inamaanisha Paulo alishikilia sehemu ya thamani zaidi ya Mungu. Namba 3 mdogo, Matendo ya Mitume wa 29, 27 mstari 24. Dhoruba ilikuja wakati Paulo akiwa njiani kwenda Rumi. Usiku ule ujumbe wa Bwana alisimama kando ya Paulo na kusema, Paulo, usiogope, ni lazima usimame mbele ya Kaisari. Mjumbe wa Bwana alinukuu maneno ya Paulo. Mtu aliyeshikilia mapenzi ya Mungu, Mungu aliyemshikilia mtu huyo, na kati yao anamtuma mjumbe wa Mungu. Usiku yule mjumbe wa Bwana akasema, Paulo, usiogope, ni lazima usimame mbele ya Kaisari. Haya ndiyo maisha ya imani. Sio kuhusu kile tunachopaswa kufanya, sio kuhusu jinsi tunavyopaswa kuhubiri. Natumaini Remnant wetu wataondoka wakiwa na baraka hii bila kukosa. Mjumbe wa Bwana mbele ya Musa. Tunafanya nini na hili? Namba moja, namba mdogo kwanza, wakati wa kina na Mungu ili uweze kuelewa ujumbe. Namba mbili mdogo, mambo ya Mungu yanachapa kama tumaini langu. Namba tatu mdogo, wakati huo wa kina unaanza kufurahiwa kama furaha yangu. Namba nne mdogo, kisha jibu hili inaendelea kuunganisha. Na wabariki ninyi na Remnant wote ili muwe na baraka hii katika jina la Yesu. Natumaini itakuwa kwa wanafunzi na familia zote zinazosikiliza ujumbe na kuabudu pamoja uwanjani mwa RBC. Sasa tuombe. Tunakushukuru Mungu, tusaidie kuona mambo ya Mungu. Ufalme wako na uje. Tusaidie kuona nguvu ya neno la Mungu. Tusaidie kufanya kile unachokitaka zaidi. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.